Yale maombi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba TP Mazembe Yanga waiombee MC Alger ifungwe, na kweli imefungwa. Imefungwa na Yanga wameshinda. Ina maana sasa kibarua kinabakia sasa ni Yanga na MC Alger. Mzani uko level kwa nafasi ya pili. Pengine lawama inaweza kaenda kwa watu, wanaweza kuzungumzia lawama zikaenda kwa Boka ambaye kasababisha penalty, na hii lawama ingekuwa ni nzito endapo kama Yanga wasingepata ushindi. Kwa hiyo ile kosa ambalo alifanya Boka limekufa kifo cha kawaida au kifo cha mende, ni kwa sababu tayari Yanga ameshinda. Lakini kama ingekuwa imetokea Yanga wangefungwa, ile goli lingebakia moja vile vile, Boka ingekuwa ni shida mtaani, kwa sababu lile kosa alilofanya sio la mchezaji mkomavu kama Boka. Matumaini ambayo wana Yanga walikuwa wameyakatia tamaa, kuna baadhi hata mimi nikiwa shabiki wa mpira wa miguu nilishahesabu kwamba Yanga kwa pointi moja ambayo alikuwa nayo kabla hajacheza na TP Mazembe, nilikuwa naona kuna ugumu sana wa kwenda kupenya kuingia katika hatua robo finali, angalau katika zile timu mbili ambao sasa hivi unaweza kuzungumzia kama Al Hilal ya Sudani tayari wao wameshajihakikishia, si ndio? Vita vimebakia kwa timu hizi tatu zilizobakia, lakini sasa hivi nafasi ya Yanga ambayo nafasi ya Yanga tulikuwa tunaona Yanga iko mwishoni kabisa, sasa hivi Yanga inaenda kuwa nafasi ya tatu ambayo iko sawa kwa pointi, inawezekana ni magoli ya kufunga na kufungwa, inaweza katofautiana na MC Alger amefungwa MC Alger nyumbani kwao na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo picha ambayo unaweza kuiona ni kwamba Yanga ana nafasi sasa. Yale maombi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba TP Mazembe Yanga waiombee MC Alger ifungwe, na kweli imefungwa. Imefungwa na Yanga wameshinda. Ina maana sasa kibarua kinabakia sasa ni Yanga na MC Alger. Mzani uko level kwa nafasi ya pili. Sasa idadi ya kufungwa kwa magoli ndio itaenda kudetermine nani ambaye anakaa nafasi. Lakini katika pointi wote na pointi 4. Kama MC Alger angekuwa ameshinda kwa maana ya kuifunga Al Hilal, maana yake sasa tungesema na pointi 7. Al Hilal kashinda kwa sababu alikuwa anapewa nafasi sana MC Alger kushinda kwa sababu yeye alikuwa nyumbani, lakini amefungwa. Inampa nafasi Yanga sasa kuona kuna uwezekano wa kuingia hatua ya robo fainali. Lakini wakumbuke tu kwamba walifungwa na MC Alger. Kwa wakikutana, wakimiti kwa maana ya matokeo yakawa sawa, pointi ziko sawa, wakikutana wenyewe, ina maana Yanga itabidi pia atafute ushindi mbele yao ili waweze kwenda zaidi.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sports. Tupo kuzungumza michezo na hapa ni sehemu pekee ya kupata habari za michezo. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Jandulo na nyuma ya kamera yupo Mr. Hollis. Nipo na mchambuzi kushoto kwangu ambaye ni Israeli Lugano ambaye bila shaka tutakuwa naye hapa kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho tumekiona ndani ya weekend hii Young Africans akiwa katika uwanja nyumbani kumenyana dhidi ya TP Mazembe, lakini pia tumeshuhudia Al Hilal Omdurman akishinda uwanja wa Ugenini goli 1-0 dhidi ya MC Alger. Kwema kaka?
Bwana kwema, nakwaje?
Safi kabisa.
Tuwapongeze wananchi.
Wananchi Young Africans wameshinda.
Ya kitu ambacho kimefanyika sio kitu kidogo. Kwa timu kama Yanga kuifunga TP Mazembe, timu ambayo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ina makombe matano, kuwapiga katika dimba la Mkapa, lakini pia walipata sare ugenini, sio jambo dogo. Ni kiwango ambacho sasa Yanga inaenda kupanda kiwango cha viwango vya FIFA. Unajua unapopiga mpinzani ambaye ni mkubwa kuna grade pia inapanda. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye dimba la Mkapa, tuwapongeze Yanga, tumpongeze kocha Sead Ramovic ambacho amekifanya, wachezaji. Mimi pongezi zangu bwana, ukiambia man of the match namzungumzia Mzize. Kafanya kitu ambacho kila mmoja kinamshangaza.
Na ndiye man of the match wa mchezo.
Ndio kinakushangaza kile ambacho aliamua, kwa sababu kufungwa kwa goli la penalty maana yake Yanga angetolewa kwenye mchezo, umeelewa? Lakini alivyoamua na alikuwa katika engo ambayo ni maamuzi ya mchezaji mkubwa tu anaweza kaamua vile. Kwa anajipambanua sasa kwamba yeye ameshafikia kiasi cha kukomaa kuwa mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia kwenye mashindano ya Afrika.
Yes, bwana, tumewatazama Young Africans kwenye ubora wao. Wameruhusu goli kipindi cha kwanza, wakasawazisha kwa Mzize na mwisho wa siku full times 3-1. Unadhani performance ya aina gani ambayo Young Africans leo hii wameonyesha?
Gusa, achia, twende kwao, inaleta maana. Ile maana ambayo imeleta ni kwamba tumeona jinsi ambavyo Yanga wanacheza mpira wa haraka. Labda mtu ambaye amekaa na mpira kwa muda mrefu alikuwa ni Pacome na Mzize na kidogo na Aziz Ki. Lakini wengi ni kugusa, akidribble kidogo mpira umetoka. Hakuna twende twende, anaenda anaenda, no. Kwa hiyo tafsiri ni nini? Yanga walikuwa na spidi kubwa sana kwenye ushambuliaji. Timu ya TP Mazembe kuna kipindi Naona kama wao wenyewe waliamua kwamba sasa tabidi tupunguze idadi ya magoli, tusije tukafungwa magoli mengi. Ni ukomavu mkubwa sana, ingawaje bado kwa upande wa Yanga tutazidi tuendelee kuambia wana kazi kubwa ya kuifanya. Maombi ambayo wameomba kwa MC Alger kuto kuifunga Al Hilal ni hatua kubwa ambayo Yanga sasa hivi wako sawa na MC Alger, wote wana pointi 4. Yanga na pointi 4, MC Alger na pointi 4 mara baada ya kufungwa na Al Hilal ambao nyumbani kwao yani ugenini sawa, wameenda kuwafunga MC Alger, amefungwa MC Alger nyumbani kwao na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo picha ambayo unaweza kuiona ni kwamba Yanga ana nafasi sasa. Yale maombi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba TP Mazembe Yanga waiombee MC Alger ifungwe, na kweli imefungwa. Imefungwa. Na Yanga wameshinda. Ina maana sasa kibarua kinabakia sasa ni Yanga na MC Alger. Mzani uko level kwa nafasi ya pili. Sasa idadi ya kufungwa kwa magoli ndio itaenda kudetermine nani ambaye anakaa nafasi. Lakini katika pointi wote na pointi 4. Kama MC Alger angekuwa ameshinda kwa maana ya kuifunga Al Hilal, maana yake sasa tungesema na pointi 7. Al Hilal kashinda kwa sababu alikuwa anapewa nafasi sana MC Alger kushinda kwa sababu yeye alikuwa nyumbani. Lakini amefungwa. Inampa nafasi Yanga sasa kuona kuna uwezekano wa kuingia hatua ya robo fainali. Lakini wakumbuke tu kwamba walifungwa na MC Alger. Kwa wakikutana, wakimiti kwa maana ya matokeo yakawa sawa, pointi ziko sawa, wakikutana wenyewe ina maana Yanga itabidi pia atafute ushindi mbele yao ili waweze kwenda zaidi katika mchezo unaofuata.
Katika mchezo unaofuata.
Kwa hiyo kikubwa Yanga MC Alger watakuja kuchezea dimba la Mkapa. Wametoka kufunga TP Mazembe. Wale pia ni Waarabu ambao tunajua shughuli zao wanazifanya spidi na vitu kama hivyo. TP Mazembe sasa hivi unaweza kusema ameshuka kwa kiwango, kwa jinsi ambavyo wanacheza, hawatishi sana. Lakini MC Alger inawezekana wakaja hapa wakafanya kitu ambacho kila mmoja akashangaa kama ambavyo Al Hilal walikifanya. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Kama Mtanzania ambao unapenda burudani hizi ambazo zinafanyika katika dimba la Mkapa, kile kilichofanyika ni kitu kikubwa sana. Kumfunga TP Mazembe goli 3-1 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Aziz Ki kwenye ubora wake leo hii anaanzisha ukurasa wa magoli wa CAF Champions League katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe.
Ni mwendelezo mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, ingawaje unaweza ukasema Aziz Ki wa msimu uliopita na huyu hapa ni tofauti kidogo, kama kashuka. Lakini kama unafunga, unajua ukifunga inaondoa mazungumzo ya kuzungumzia kama umeshuka. Lakini kama singefanya chochote angejiuliza hey, amechezaje na vitu kama hivyo. Lakini kufunga kwa Aziz Ki imekuwa ni msaada kwa timu, kwa sababu kama Yanga mpaka dakika 90 wangekuwa ni 2-1, wale jamaa wangeongeza nguvu zaidi, kwa maana TP Mazembe wangeona ingewezekana. Lakini kwa 3-1 hata wenyewe walishaona kabisa dakika 80 hizi hatuwezi tena chochote. Kwa hiyo goli la Aziz Ki lilikuwa na maana sana kwa kwenda kuisaidia Yanga kufikia hapo ilipofika. Kwa hiyo ni kikubwa ni kwamba tunaona sasa ameshaanza kurudi, tofauti hata katika michezo iliyopita. Aziz Ki ameenda kuwa bora sana kwa kipindi hiki, na zidi atakavyozidi kuendelea kufanya vizuri, naamini hata yeye mwenyewe atajiona sasa ni kitu gani cha kuendelea kukifanya ili niweze kuwa bora zaidi. Lakini so far so good. Matumaini ambayo wana Yanga walikuwa wameyakatia tamaa, kuna baadhi hata mimi nikiwa shabiki wa mpira wa miguu nilishahesabu kwamba Yanga kwa pointi moja ambayo alikuwa nayo kabla hajacheza na TP Mazembe, nilikuwa naona kuna ugumu sana wa kwenda kupenya kuingia katika hatua robo finali, angalau katika zile timu mbili ambao sasa hivi unaweza kuzungumzia kama Al Hilal ya Sudani tayari wao wameshajihakikishia, si ndio? Vita vimebakia kwa timu hizi tatu zilizobakia. Lakini sasa hivi nafasi ya Yanga ambayo nafasi ya Yanga tulikuwa tunaona Yanga iko mwishoni kabisa, sasa hivi Yanga inaenda kuwa nafasi ya tatu ambayo iko sawa kwa pointi, inawezekana ni magoli ya kufunga na kufungwa, inaweza katofautiana na MC Alger.
Yes, nafasi performance ya Kibwana Shomari umeionaje?
Shomari ilikuwa superb. Of course haiwezi kusema hakukuwa na makosa. Kuna baadhi ya makosa ambayo Kibwana kayafanya. Kipindi cha kwanza kuna kosa moja lilifanya ambalo pengine ingeigharimu timu, lakini kuna Job akaenda, Job kama sio Baka akaenda kuclear. Ni matokeo tu, lakini kipindi cha pili pia kuna tukio ambalo alilifanya lingeenda kuigharimu timu, akaenda mwenyewe kusawazisha, akamkwatua mtu nje ya 18, umeelewa? Kwa maana kama angemwacha pengine angefanya madhara kama aliyofanya nani Mzize, ya kupiga shuti mwisho wa siku likaenda kwenye eneo, yeye akaenda kumzuia mapema.
Lakini kwa kiwango ambacho amekionyesha tofauti na vile ambavyo Miguel Gamondi ambavyo alikuwa anaona kama ni mchezaji ambaye hafai, lakini katika mchezo huu tunaona ni mchezaji ambaye anafaa sasa. Ni mchezaji ambaye ameonyesha, na ni kitu ambacho sisi kama vijana tuna sababu ya kujifunza. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuona huwezi kufanya jambo fulani, Mwautshani kwenye jambo lingine. Ukipewa nafasi ni kwenda kuifanya katika namna ambavyo wewe unaweza ukafanya kwa kiwango chako. Ndicho ambacho ameenda kukifanya Kibwana. Kibwana alikuwa amesikia zile taarifa nyingi, Kibwana, Kibwana, Kibwana apewi nafasi. Mpaka alikuwa anapewa nafasi Dennis Nkane. Lakini alivyopewa nafasi akaenda kumuonyesha mwalimu kwamba anaweza kukufanyia kazi hii hata kwa kiwango hiki. Lakini hata katika mechi ya TP Mazembe huwezi kuona upungufu wa kwamba hakukuwepo na Yao Kouassi, kwamba yuko majeruhi. Unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa imebalance sehemu zote. Pengine lawama inaweza kaenda kwa watu, wanaweza kuzungumzia lawama zikaenda kwa Boka ambaye kasababisha penalty, na hii lawama ingekuwa ni nzito endapo kama Yanga wasingepata ushindi. Kwa hiyo ile kosa ambalo alifanya Boka limekufa kifo cha kawaida au kifo cha mende, ni kwa sababu tayari Yanga ameshinda. Lakini kama ingekuwa imetokea Yanga wangefungwa, ile goli lingebakia moja vile vile, Boka ingekuwa ni shida mtaani, kwa sababu lile kosa alilofanya sio la mchezaji mkomavu kama Boka.
Okay, sawa. Na tamani tuangalie mchezo mwingine wa watu wawakilishi wa Tanzania, Simba Sports, mchezo wa shirikisho barani Afrika ambao wapo ugenini dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao Simba pengine anahitaji sana kupata alama yoyote, iwe ya point 3 ama alama 1. Unautazama vipi mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien?
Ni mchezo muhimu sana kwa Simba. Ukiangalia hata katika nafasi aliyokuwa nayo sasa hivi, Simba anatakiwa kwenda kupambana kweli kweli. Ukiangalia ni timu ambayo inaenda kukutana nayo ambayo wenyewe kwanza nao wameshajikatia tamaa, lakini hakuna kujikatia tamaa kwenye mpira wa miguu. Wachezaji huwa soko lao liko katika uwanja. Kwa kila mchezaji atatamani akajitume zaidi. Timu inaonekana kama imepotea, haiwezi kwenda kokote, lakini mchezaji hawezi kusema mimi siwezi kwenda kokote, anaitafuta soko. Kwa hiyo hata kwa upande wa Simba wanapoenda kucheza huo mchezo lazima wao wakatambue kwamba wale watu wamejikatia tamaa, lakini wachezaji hawajakata tamaa. Yaani timu inaweza kusema hatuendi kokote, lakini mchezaji hawezi kusema hatuendi kokote. Mapungufu ya Simba ambayo tumeona katika michezo kadhaa iliyopita, tunaweza kuona kama Simba ilikuwa iko bora, imeimprove baadhi ya maeneo, lakini haimaanishi kwamba hakuna mapungufu. Simba kwenye nafasi ya ushambuliaji wa mwisho bado dawa haijapatikana. Tunaweza kumpongeza kocha Fadlu Davids ambaye alijaribu kutengeneza kwenye nafasi ya ulinzi. Timu ya Simba kwenye nafasi ya ulinzi angalau ina makosa lakini sio mengi sana. Amejitahidi sana kuwepo na rotation ambayo ukimwona mchezaji yuko uwanjani hutashangaa kwamba amepangwa mtu fulani, kwa sababu amewapa rotation ya muda mrefu na kila mchezaji amejiamini. Lakini ongezeko la mchezaji kama Elie Mpanzu kwenye mashindano ya kimataifa ambayo juzi tumepata taarifa kwamba imethibitishwa kwamba na hatakuwepo katika mchezo, ni kitu ambacho kitaenda kuongeza. Na Mpanzu ukimweka Panzu kwenye mashavu ya kulia, Kibu mashavu ya kushoto, au wote wakabadilishana katika mazingira hayo, hiyo timu nakwambia lazima ujue ni timu inakuwa ni hatari sana, kwa sababu wote wanakimbia kuingia katika maeneo ya box, wote wanaficha mpira. Kwa maana hiyo unaisaidia timu kwenda kushambulia, lakini unaisaidia timu ya timu pinzani kwenda kupeleka mashambulizi, kwa sababu unapokuwa na wachezaji hatari huwezi kupata wale wanaitwa mafullback kwenda kuongeza namba, kwa maana overloaded kwenye eneo la timu yako. Kwa hiyo Kibu Dennis, Mpanzu pale mbele akipewa nafasi mtu kama Ateba, uwezo wake wa kuchezea mpira, naamini kabisa Simba anaweza kaenda kufanya mambo makubwa, lakini lazima pia waziheshimu timu zingine. Timu haijafanya vizuri nao hawatakubali kwamba jambo liwe jepesi, lakini Watanzania sisi tunahitaji sana burudani. Tunategemea kuona Simba nayo inafanya kama hiki ambacho amekifanya Yanga. Kwa hiyo Simba naweza kusema Simba wana deni kufanya kile ambacho Yanga wamekifanya kwa TP Mazembe. Simba nao huko wakafanya kitu kikubwa, wataendelee kutuletea burudani. Nitafurahi sana kuona Simba inarudi kwenye inacheza kwa maana robo finali, lakini Yanga pia inaingia robo finali. Wakishabato pale tuanze kuona pia wanapambana tena kuingia nusu finali, itakuwa ni jambo zuri sana. Kuna sehemu tuliokatia tamaa Yanga, kuna sehemu tuliokatia tamaa Simba, lakini kama watafanya vitu vizuri, mimi binafsi kwa sababu naamini ni sehemu ya furaha yangu ni kuangalia boli timu za Tanzania zinacheza na kuwa nafurahi sana. Kwa hiyo tuwaombee pia Simba wakafanya vizuri huko, lakini Fadlu Davids pia anatakiwa waambie wachezaji wake, si ndio, kujituma zaidi kama kocha.
Bwana, nendeni mkajitume. Kila mchezaji ambaye ataaminiwa aende akajitume zaidi.
Bwana, labda kwa upande wako Simba angalau unahitaji wapate alama tatu ama alama moja?
Simba naamini kwanza ni alama tatu ili kujisimenti ile sehemu muhimu ambayo walipo sasa hivi, kwa sababu kwenye kundi ambalo wapo Simba, sawa, vita ni kubwa. Kwa sababu Simba iko nafasi ya tatu.
Hakuna lolote.
Lakini ukiangalia pia kwa upande wa mabadiliko ya Simba, tumpongeze kocha. Kwa sababu kocha kama anafanya rotation kwa ajili ya wachezaji. Wachezaji ambao leo tunavyozungumzia Simba, mtu ambaye ana uhakika wa namba, sawa, tunamzungumzia Pin-Pin Camara, sio? Tunamzungumzia Fondoh Malone na Shomari Kapombe, sawa? Lakini ukiangalia maeneo yote huku juu yote hakuna mchezaji yoyote ambaye ana namba ambaye ana uhakika kwamba mimi nitacheza, si ndio? Yaani kila mmoja kwa manake ukimpea katika uwanja wa mazoezi, kila mchezaji anataka kumuonyesha mwalimu kwamba mimi na stahili kuanza hii game. Hata sasa hivi ukiniambia unafikiri kikosi gani ambacho Simba wataanza nacho, mimi nitaanza kuzungumza kutokana na kile ambacho natamani kitokee. Lakini kwa plani ya mwalimu na game ambayo inaiendea dhidi ya timu pinzani, lazima ye mwenyewe ataangalia nani ambaye alikuwa fiti uwanja nani kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo unaweza kumpongeza mwalimu licha ya miezi 6 ambayo mwalimu Fadlu Davids kaweza kukaa, lakini Simba ambayo tunaona ina grow zaidi. Kikubwa labda Simba kwenye dirisha hili la usajili dogo hili ni kuongezea sasa mshambuliaji ambaye anaenda kuwa hatari zaidi. Lakini kwa jinsi ambavyo timu ina grow, nadhani hata mashabiki wa Simba hata wakifungwa sasa hivi wanaona timu inajijenga. Kwa hiyo matarajio ni makubwa, tuendelee kuiombea Simba kwenye nafasi hiyo ili waweze kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.